Nawe niko salama. Vero kaa ndani pamoja nawe nina nguvu.
Ero, kaa ndani yangu nikiwa nawe niko salama. Ero, kaa ndani pamoja nawe nitashinda. Ero, kaa ndani yangu nikiwa nawe niko salama. Ero, kaa ndani pamoja nawe nitashinda.
Oh, nitashinda, nitashinda,
Nitashinda. Nitashinda.
nitashinda.
Nitashinda pamoja nawe nitashinda.
Nina nguvu, nina nguvu, nina nguvu.
Nina nguvu, nina nguvu, nina nguvu, pamoja nawe nina nguvu.
Niko salama, niko salama, niko salama.
Niko salama, niko salama, niko salama, pamoja nawe niko salama.
Roho kaa ndani yangu, nikiwa nawe niko salama. Roho kaa ndani, bila wewe siko salama.
Ero, kaa ndani yangu nikiwa nawe niko salama. Ero, kaa ndani pamoja nawe nitashinda. Ero, kaa ndani yangu nikiwa nawe niko salama.
Salama,
Ero, kaa ndani pamoja nawe nitashinda.
nitashinda, nitashinda, nitashinda.
Nitashinda. Nitashinda. Nitashinda pamoja nawe nitashinda.
Niko salama, niko salama, niko salama.
Niko salama. Niko salama. Niko salama pamoja nawe niko salama.
Amen, amen, amen. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakiri mbele zako madhabahuni pako siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ndani ya mwezi wa Oktoba, ya kwamba Bwana, pamoja nawe sisi tutashinda. Roho akikaa ndani yetu, ambapo umetuahidi ya kwamba tunapokupokea kama Mwokozi wa maisha yetu, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo maandiko yako ni kweli. Roho kaa ndani yetu na utusaidie ya kwamba tukaweze kushirikiana ndani ya mambo yote, maana tukiwa na wewe tuna nguvu, tukiwa na wewe tuko salama, tukiwa na wewe tutashinda. Na basi Bwana, kama kanisa, as a local assembly we declare this morning, pamoja na Yesu tutashinda. Ndani ya mwezi huu pamoja na Yesu tutashinda katika jina la Yesu Kristo. Tutakwea na kushuka milima, lakini tutakuwa salama ndani ya Kristo. Lolote ambalo litatokea, Yesu tunashukuru, maana tukiwa na wewe sisi ni zaidi ya washindi. Basi pokea utukufu wote, pokea sifa, pokea heshima. Wewe uketie mahali pako palipoinuliwa katika jina la Yesu. Asante maana tuko mahali ambapo umeinuliwa madhabahu. Basi katika maisha yetu, we speak prosperity over this month. We speak good health over this month. Tunanena uhai ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Tunanena maisha ambayo Bwana tutaenda kukaa ndani yake. A life that King of Glory is filled with power in the name of Jesus. We speak life, dear Lord. Asante Bwana, tusamehe dhambi zetu Bwana, tuoshe kusudi tukubalike mbele zako na maombi yetu yasikike kwako asubuhi ya leo, hata tunapoanza ibada hii ya pili. Bwana, tukapata kibali machoni pako katika jina la Yesu Kristo. And so Lord, we speak to the gates of October in the mighty name of Jesus. Tunanenea malango ya Oktoba katika jina la Yesu Kristo. Kila lango ambalo is meant for us, we pray that, dear Lord, kila malango yatainuka na mfalme wa amani ataingia.
Maana tunambeba mfalme wa amani. Every door that is meant for us, every gate that is meant for us, it shall be lifted that the King of Glory will enter in the mighty name of Jesus. We even speak open financial breakthroughs in the mighty name of Jesus over this month of October, because we have given ourselves to give to the service of the Lord. Father, we pray in the name of Jesus that gates of supply will be opened for us, O Lord, in the month of October, in the mighty name of Jesus. Father, we pray in the name of Jesus, in the month of October, good gates of good health shall be opened to us, O God, and our money will not be wasted in hospitals, in the mighty name of Jesus. But our money, King of Glory, shall be directed to the kingdom of God, the kingdom of God. Dear Lord, in the name of Jesus. Father, we speak wisdom, revelations, new dimensions of understanding you in the month of October, in the mighty name of Jesus. Father, we pray that you renew our strength, even in this month of October, in the name of Jesus. May we worship you, my Father, through new revelations and dimensions in the name of Jesus. We bless your name and we worship you. Thank you because you are here. As we begin our service, today being the first day of the month, dear Lord, a day that is set apart, my Father, for missions. Lord Jesus, we raise our altar for missions in the mighty name of Jesus, that we shall run to it, oh God, and our pockets will never run dry, for the glory and for the honor of your name. We bless your name. Teach us your word. Teach us your word, just to obey you, dear Lord. Cause us to walk in obedience to your word in this month, in the mighty name of Jesus. Just as that woman of Zarephath who fed your servant Elijah with what she had, the Bible says, kikapu chake cha kuweka unga na mafuta never ran dry, simply because she obeyed. Oh, teach us new things in the name of Jesus. Teach us to obey you. Teach us, Lord Jesus. Teach us, Lord. We bless your name and we worship you. Be with us as we begin. Minister to each one of us. Because we came, dear Lord, to meet with you. Change our lives, change our testimonies, oh God, for the better, for the glory and for the honor of your name. We bless you, Jesus. We honor you. This is our prayer with thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Namshukuru Mungu ni mwaminifu katika maisha yangu. Ni service ya Kiingereza, nitaongea Kiswahili, maana hiyo Kiingereza kule nitaongea na nani? Na practice makes me somebody to be perfect. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nita communicate kama vile mlivyojulishwa. Naitwa Mchungaji Boniface Masaku. I have a family na watoto watatu na wote nawafundisha kazi wa missionary, ambaye Mungu ni mwaminifu. Mmesimama nasi katika kazi ya mission. Naweza sema ya kwamba since last year mwezi wa 9 nilipomaliza kazi na Mwala Region, kazi yao iliisha sehemu za Duruma, lakini kwangu moyoni kulikuwa kungali bado kuna huduma ambayo haikuwa ndani ya mioyo yao. Niliamua tuondoke na mke wangu kwenda katika eneo Mungu aliyotutuma, eneo la Mlingo. Na tulipokuja mchungaji akasema mtatusupport, tunashukuru na ile support yenu tunapata kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa hapa wakati uliopita niliongea kufanya kazi ya Mungu pale Mungu alipo. Maana aliwatuma kati ya wanafunzi wake wawili wawili wawili, Luka mlango wa 10, kutangulia kwenda kila mahali alipokusudia kwenda. Kwa hivyo nikawaambia kwamba niliona kuna makusudi Kristo mwenyewe aliona yanahitaji kubwa, na mengine alisema yangoje kidogo kwa muda, na yale yaliyokuwa na mahitaji makubwa alipeleka wawili wawili kutangulia kwenda kila mahali ye mwenyewe alipokusudia kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kipindi kingine Roho wa Mungu hakuruhusu Pauli kupitia Galatia, Bethania, Misia, na wakati mwingine Roho akawatuma Galatia mtume Pauli kupanda kanisa la Kibishene. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa kuongea juu ya neno hili, from food to the faith, kutoka kwa chakula kwenda kwa imani. Katika mission kuna swala la chakula na kuna swala la habari njema. Tunatoka kwa chakula tunaenda kwa habari njema. Ukiangalia habari za Kristo, ukiangalia neno la Mungu linasema ya kwamba yeye mwenyewe watu walifuata kwa sababu ya chakula na walipata injili baada ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nitatanganya habari njema pamoja na ripoti. Nilipoenda Mlingo na mke wangu na familia yangu, tulienda kwa sababu Mungu alitutuma. Maana kulikuwa na jambo ndani ya mioyo yetu ambayo haikujulikana na mtu, ilijulikana na Mungu na mioyo yetu. Na baada ya kuenda, community walitukubali, wakaona ya kwamba sisi ni watu wa Mungu, tumekuja na habari njema. Walikuwa na mahitaji mengi, a lot of expectation, lakini tukawaambia kwamba majibu yote tunayapata katika Biblia. Maana Mungu ana majibu, shule nzuri Mungu anayo. Tazama kila kitu Mungu anacho, mradi tu tukubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Tulitembea na wao tukiwafundisha kukubali Mungu wa Biblia. Mara wanavaa kofia zao za Kiislamu, wanakuja pale wamevaa mabuibui, lakini hayakuwa tatizo kwetu. Lakini tatizo ilikuwa ya kwamba ni zile miungu wanazoziabudu, na tukiwafundisha wataacha miungu, watatoa kofia na watamjua Kristo. Bwana asifiwe. Si muda mrefu tulipokuwa tunatembea sisi na mke wangu pamoja na Bwana Yesu tumembeba, basi AIC Mbaraki waliamua kutembea pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza walikuja na mchele, wakaja na unga, wakaja na chumvi. Makofi kwa Yesu. Nikaona makundi makundi ya watu wakitoka makwao wakija, maana kulikuwa na njaa. Akija anapewa unga, anapewa mchele. Yesu hakumpata, alipata unga. Bwana asifiwe. Na Jumapili iliyoisha hiyo nyingine waliendelea kuja wakijua watu wa Mbaraki watakuja na unga, basi wakampata Yesu. Makofi kwa Yesu. Ndio maana nataka kusema ya kwamba kutoka kwa chakula kwenda kwa habari njema, from food to the faith. Maana tazama, unatega kitu na kinachokula. Kwa hivyo maana watu wakisikia chakula na kuna njaa, watakuja wakifuata chakula, wakifika watakuta mchungaji, watapata dozi. Makofi kwa Yesu. Nimekuja na msichana wangu, naomba haje mbele atusalimie. Ni mhubiri pia, namtumia kama mwalimu wa nursery wa Sunday school, na anapokuja ana simulizi lake. Naomba hapo mic. Na lile simulizi ukiangalia Yohana 6 mstari, sijui mstari wa 7 wa 8 hapo, lakini na kote Kidrume anasema ye Yesu akainua macho yake akaona hatu wanaloka kuloka. Yesu akainua macho yake akaona watu wanakuja, wanakuja makundi ya watu. Akamwambia Filipo, apeni wari. Bwana asifiwe. Yesu alipoinua macho yake akaona umati watu ukija, akamwambia Filipo, wapeni chakula. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Si mwanikumbuka? Haya, wale hawanijui naitwa Purity Matei. Babangu ni Pastor Boniface Masaku. Nataka kuwapa story ya Jesus feeding 5,000 people. 5,000 men. Yesu alikuwa anaenda na wanafunzi wake, akainua macho yake akaona makutano mengi ya 5,000 men wakija.
Na alikuwa anataka kuona miujiza, yani ya chakula. Saa Yesu akamwambia Filipo, wapeni chakula, na kwa hakuna chakula. Saa walipofika hao 5,000 men. Adrian akaona mtoto ambaye alikuwa na samaki wawili na mikate mitano. Akamwambia Yesu alitaka hiyo mikate yako na samaki. Akapeana. Yesu akamregeshea Mungu shukrani. Alafu watu wakaona kama nani, mikate ikajaa, samaki wakakula, na 12 baskets of food ikabaki na wengine wakabeba. Na pia huko Mlingo uko hivyo hivyo, ukileta chakula watoto wanakuja, watu wengi wanakuja.
Bwana asifiwe. So I need to start from there. Niende pale nitakapofika kulingana na masaa. Maandiko yananiambia ya kwamba Yesu alipoinua macho yake aliona watu wanakuja. Kwa hivyo ina maana ya kwamba walienda wakisikia habari njema, walikuwa na expectation mbalimbali kila moja kwa fahamu zake. Maana wengine walifuata miujiza, wengine walifuata kuona ishara, wengine walifuata Yesu kama Mwokozi, na labda ulikuwa ni wakati wa njaa, wengine walifuata wakule mikate au chakula. Bwana asifiwe. Na ikawa alikuwa na desturi ya kuendelea. Ndiposa Yesu akasema hamnitafuti kwa ajili ya maneno ya uzima, lakini kwa sababu ile mikate na samaki ambao mlikula mkashiba. Kwa hivyo watu walikuwa na hiyo desturi ya kumfuata. Lakini cha msingi hapa ni kwamba Yesu alipoona watu wamemfuata, hata kama wamemfuata sababu ya miujiza, wamemfuata sababu ya chakula, sababu ya neno la Mungu, alisema wapewe chakula. Nikajua mimi mchungaji missionary, kumbe licha tu ya kuhubiri habari njema watu waokoke, nina jukumu lingine la kupatia watu chakula. Siku moja nilipokuwa mission ya Zimanya, mshirika wangu mmoja aliniambia, "Pasa, mimi ni mgonjwa." Nikaweka pikipiki mafuta, nikaenda porini huko nyikani, wasema huko nyikani, huko ndani ndani, maana alitoka kwa boma lake na familia yake wakaenda kambini kukata makaa huko mbali. Nikaenda napishana na ndovu, lakini nasema kama kuna mtu anaishi huku haidhuru, hakuna shida. Bwana asifiwe. Nikaenda nikamkuta ni mgonjwa, nikamwombea, nikamwombea ni mgonjwa, nikamwombea ni mgonjwa. Nikasikia moyoni Mungu akiniambia maombi yamefika. Haleluya. Mungu amesikia maombi, atatenda jambo. Lakini watoto wako hapa wanamwambia mayo, mayo, na mama ni mgonjwa, mayo, mayo. Nikaangalia nikakuta mama ni mgonjwa, lakini watoto si wagonjwa, kinachowasumbua ni njaa. Sikusikia roho akiniambia, lakini kwangu mfukoni kulikuwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua ni jukumu langu nikaweze kuhudumia kimaombi, nihudumie, niweke pikipiki mafuta na isoshe hapa niweke mkono mfukoni watoto wakule. Bwana Yesu asifiwe. Maana mama amesaidiwa na maombi, lakini watoto hawajasaidika na maombi, wanahitaji sima. Bwana asifiwe. Halikwe Yesu. Bwana asifiwe. Yule anasema ya kwamba kutoka kwa chakula kuingia kwa imani. Kwa hivyo kumbe Yesu akaambia wanafunzi wake, hawa watu 5,000 jueni watakula nini? Licha kuwa nyinyi ni wahubiri na mmekwisha kuwahubiria, lakini jukumu lao kujua ya kwamba hao watu wanahitaji kula, maana kula ni lazima na injili wamepokea. Kwa hivyo imani inaweza kuja baada ya mtu kuja kusikia na kusikia neno la Mungu, na neno la Mungu anapata uzima na maneno ya Yesu. Kwa hivyo unamuita kwa njia zote ili akaze kuja, unamvuta kwa njia zote, unamleta karibu na wewe. Amekuja akifuata chakula, anangoja chakula, unapeana neno na neno linampa chakula cha uzima. Bwana asifiwe. Ukisoma Yohana mlango wa 21, bila shaka mstari uko pale mbele, na ule mstari Yohana 11 mstari wa 13, mchungaji anisomee. Wanafunzi waliacha huduma, wanafunzi wakaenda kuvua samaki, Na Yesu akapenda kuwaregesha kwa kazi aliyowaambia, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wameacha kuvua watu, wamerejea samaki katika mto wa Tiberia. Alipokuwa akiwa approach, kuna njia ambaye aliwaleta karibu na yeye, maana hii njia ni effective. Mchungaji 21 verse 13.
Sauti ndio hiyo. Yohana 21 kuanzia mstari wa 13. Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Endelea.
Sawa sawa.
Asante.
Akawapa mkate na samaki. Nimefanya tu, utasoma kule mbele unganishe. Kwa hivi walipokuwa wameasi Injili, wamerudi Tiberia kuvua samaki kwa kazi zile zao, akatoka mbinguni baada ya kufufuka, akawakuta wanavua samaki. Hakuanza kuwakemea, akaandaa samaki na mkate, na akawaambia leteni baadhi ya samaki, na akawapa mkate na samaki. Walipokula akamuuliza Simioni mwana wa Yona, je, unanipenda? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kula samaki na mkate. Kwa hivyo ile samaki alitumia kama njia ya approach, kama njia ya kuwaleta karibu. Baada ya kushiba, hakuwauliza maswali wakiwa na njaa, aliwauliza maswali na kuwa commission tena baada ya wao kushiba. Kwa hivyo nimesema ya kwamba hii chakula ambayo Tudor not, Bwana asifiwe. Kuna siku nilikuwa nimeitwa Tudor. Unajua mchungaji nilimjua akiwa Tudor. Ndio maana Bwana asifiwe. Hii ni Mbaraki. Haleluya. Ndio maana Mbaraki mlipokuja sehemu za kanisa letu, huduma yetu ilikuwa chini. Ilikuwa chini, waliokuwa wameona tu kama mtu amekuja kuteseka, kutafuta sadaka, ambayo hakana kazi. Lakini mlipokuja mkaja na chakula. Hata Jumapili iliyokuja na mmesema waliongezeka, maana waliona kumbe Mungu tunayewahubiria, kumbe Mungu huyu ni mpendo, kumbe ana upendo namna hii, kumbe huyu Mungu ametuletea chakula, tumekula, tumeshiba. Bwana asifiwe. Hiyo wiki watu walikuwa wanasema tu, Mungu ni mbomu, Mungu ni mkubwa. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo mkatimiza maandiko yanayosema ya kwamba wapeni watu chakula, mkachanga fedha zao, mkachanga pesa zenu, mchakua muda wenu, mkaacha shughuli zenu, mkaleta chakula Mlingo, na watu wa Mlingo wakamjua Mungu. Sasa wale watu wako pale kanisani, ninahubiria habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mkafanya kazi yangu ikawa rahisi, maana wakiwa pale wananiuliza, je, watu wa Mbaraki watarudi tena? Si kwa sababu waliona na magari, lakini sababu ya kale kamchele. Muulize mwenzako, mtarudi tena? Yani mtarudi lini tena? Bwana asifiwe. I'm not communicating. Nasema muulize mwenzako, jamani Mlingo, mtarudi tena lini? Na wakisema mtarudi tena, si kwa sababu ya huyo Yesu. Maana unajua mkija na Yesu, mnakuja na Yesu ambaye haonekani, pia mnakuja na kamchele na unga. Makofi kwa Yesu. Huko nyuma naona si communicate. Kwa hivyo mnafanya kazi ninayoifanya kuwa rahisi kabisa, maana wakija ninawafunza neno, maana imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Maana nina Kristo, nimembeba Kristo, ninakuja na Kristo. Basi nikija na Kristo na wenyewe wamekuja na expectation ya kuona unga, nina introduce Yesu pole pole tu kama dosi ya asubuhi, saa 6 na jioni, wanapona. Haleluya. Kwa hiyo hatuwezi tenganisha chakula na injili. Hata Yesu alitumia. Yesu akatumia mara nyingi, akasema I'm living bread, mimi ndio maji yaliyo hai, mkate ulio hai. Kwa hivyo Yesu akasema yeye atakayekula mimi atashiba. Na akasema nilikuwa gerezani. Mchungaji nisomee Matthew 25, I hope 27, angalia. Na alikuwa gerezani, na alikuwa niko uchi, na alikuwa na njaa. Basi watamuuliza, lini Bwana tulikuona Bwana Yesu asifiwe. Kama mchungaji amepaona atasoma kwa jina la Yesu.
Mathayo 25 mstari wa 35 mpaka 37. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha?
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo makubwa ya Biblia. Lakini kwa nini Yesu Kristo akifunza alikoti akasema ya kwamba yeye halikuwa na njaa? Yaani yeye alikuwa na njaa, yeye alikuwa kifungoni. Inamaanisha ya kwamba ni huduma yangu kwa mtu mwingine, na ukifanya huduma yako kwa mtu mwingine wamfanyia Kristo. Bwana asifiwe. Unapotoa mali yako, maana upendo wa Mungu unakusukuma kushare the love of Christ na watu wengine, na upendo wenye matendo unatumika kwa mtu mwingine, vitu vyako vyatumika kuhudumia mtu mwingine. Unamwona Kristo, haumuoni Mduruma, sio Mpokoti, si Mpokomo, unamwona Kristo aliye ndani yako, amekusukuma. Bwana asifiwe. Na injili ya Kristo ina gharama, lazima ugharamike ili uweze kubarikiwa. Maana kuna watu walipoteza nguruwe 2000, lakini mtu mmoja aliyekuwa amepagawa akaokoka. Bwana asifiwe. Gharama za 2000 ni nyingi sana ukipiga na mahesabu, lakini wakapata hasara, lakini roho ya mtu mmoja ikapata kukombolewa. So material things hatuwezi sema ya kwamba ni za dhamana kuliko roho ya mtu. Vitu vya kuonekana na macho, magari na vyakula ni vya dunia hii. Tuking'ang'ana vitu hivyo, tumtangaze Yesu. Hivyo vitu tumejiwekea hazina mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tajiri alipanua ghala lake, maana shamba lilazana, na akasema, tulia nafsi yangu, ule upumzike. Usiku wa manane akaambiwa, nafsi yako inatakikana. Haleluya. Hebu tujaribu kuinvest ndani ya Kristo Yesu. Vitu vyetu tuvifanyishe kazi ya Mungu. Maana anasema ya kwamba kutoa, kutumika kwa ajili ya injili ni heartbeat ya Mungu. Unapotoa unaguza moyo wa Mungu. Maana tumeambiwa enendeni ulimwenguni. Bwana asifiwe. Nilisema wenye uwezo wa kwenda na baiskeli tunaenda, miguu tunaenda, kwa baiskeli tunaenda, pikipiki tunaenda, na kwa gari tunaenda. Bwana asifiwe. Kama gari inahitaji mafuta, mwanadamu anaiendesha ipeleka injili anahitaji mafuta. Hey! Ndio Elijah, Biblia inasema ya kwamba akajilaza katika mrotemu na akalala ili akufe sababu ya machungu. Maandiko yanasema malaika akamwambia, inuka ule unwe. Akajilaza tena, akainuka akanwa, akaambiwa inuka tena ule, maana safari ni ndefu. Bwana asifiwe. Baada ya kula mkate na kunywa maji, maandiko yananiambia kwamba alitembea 40 days and 40 nights kwa ajili ya kile chakula alicholishwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbe kula chakula cha kimwili kinatuwezesha nguvu za Roho Mtakatifu kutuongoza kwenda maeneo na kupiga kelele, maana Kristo ametutuma. Kama ni pikipiki, weka mafuta. Mwanadamu, halo mwanadamu, hebu tuende pamoja, pikipiki na kuna mafuta, mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chakula kiwepo. Akaambia mitume wakiingia kwa nyumba wakule vya umo nyumba hiyo na waseme amani ya Kristo ikatawale. Basi mitume wanaingia kwa nyumba hii, wanakula, wanapeleka habari njema, wanarudi, habari njema, wanarudi. Makofi kwa Yesu. Mara nyingi ninajiuliza maswali, Huyu mtume unasikia mara ameenda Antiokia, mara Ikonia, Filigia, Filipo, mara sijui wapi, ameenda Asia, Macedonia. Jamani, alikuwa analala wapi maskini wa Mungu? Alikuwa afanyi kazi ya kushona mahema vizuri, maana alikuwa na concentrate na ministry. Kwa hivyo anatoka hapa anaenda kule. Nikajua huko Mungu alikuwa ameandaa a man of peace kumuos na kumlisha. Makofi kwa Yesu. Ukiangalia Lydia katika Macedonia, Filipo, alipoonekana moyo wake umeandaliwa na Bwana kupokea maneno yaliyotunzwa yaliyohubiriwa na Pauli pamoja na Sila na Luka, maandiko yasema ya kwamba haliwashurutisha, wakaingia kwake ndani ya nyumba, walikuwa wanalala, walikuwa wanakula na wanapeleka habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii habari njema lazima ipelekwe na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani ya roho, ndani ya tumbo kuna kaa chakula. Haya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo usichanganywe ndugu yangu. Unapia mwenzako hubiri habari njema, tutalipwa mbinguni. Ndio, mbinguni hakuna supermarket. Unga wa ngano unauzwa hapa Mombasa. Haleluya. Ukitaka kuwa na mchungaji ambaye yuko very comfortable, ametulia vizuri, anahudumia kanisa, muangalie vizuri, mlishe vizuri. Bwana asifiwe. Anapita safari zake, anasema acha niingie kwa mama fulani nifanye maombezi. Sababu gani? Fika mezani kumeandaliwa. Jamani, chakula ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona watu wengine wanabarikiwa tu kimchezo mchezo, kimchezo mchezo, maana wanaachilia kimchezo mchezo, lakini wengine wanaachilia kikondishe. Wapi makofi kwa Yesu? Kwa hivyo injili popote pale, ili gari ikuhudumie, lazima ikunwe mafuta. Mchungaji na missionary ya hudumu lazima ashibe vizuri. Bwana asifiwe. Kuna miji hata umbwa haziendi. Yaani kuna miji hata umbwa haziendi. Na kuna nyingine unaona maumbo yanakaa pale na si yako. Bwana Yesu asifiwe. Kisa na maana kuna pikwa, kuna mama anayetupa ukoko. Haleluya. Na mzee anayenunua nyama, mifupa inatupwa. Haleluya. Nasema injili na chakula. Kwa hivyo Elijah akatembea 40 days and 40 nights kwa chakula halichokula. Ninamuona Elijah kwa tabia zake anaambiwa, inuka Kerithi, nenda Serepta, nimeagiza mwanamke mjane, mwanamke mjane hatakulisha ukoo. Si mwanamke tajiri, wanahudumu si matajiri, ni wale ambao ni matajiri wa rohoni, hawana lakini wana ukarimu. Mwanamke mjane nimemwamuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki uwe na pesa nyingi utumike, anahitaji moyo, utajiri wa roho hauna. Na mwanamke akasema, Mungu wako aishivyo, sina, ila kozi ya unga tu na chupa mafuta kidogo, sina haki. Mungu, kama Mungu wako aishivyo, sina. Maana Mungu alijua hana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu hajakupa majukumu maana unayo. Anajua chupa yako, mfuta wako, payslip yako, anajua, lakini umeamuriwa ufanye kazi. Wapi makofi kwa Yesu? Ndio nasema injili kwenda, lazima ile injili tukaifanyie kazi. Ninasoma ndani ya kanisa, baadhi ya washirika na wazee, mmoja anazuia watu wakiabudu, anazuia watu wakikaribishwa, watu wakisindikizwa, watu wakilishwa vizuri. Huyu mzee ni Dioterefe. Lakini ndani ya kanisa kulikuwa na mmoja alishuhudiwa vyema ndani ya kanisa, alihudumia watu wa Mungu, wakala wakashiba, akawapata nauli huko waendako. Nisomee First John chapter 1, hiyo vazi nimekuandikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kanisa ambalo watu walikaribisha watumishi, na ndani hilo kanisa kuna mtu kama Joshua aliyosema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu na mke wangu tutahudumia wachungaji, wahubiri wa habari njema, wanaotangaza habari njema, tutajua mahitaji yao. Huyo mtu naongea na yeye, nyosha mkono kama ni mtu. Haleluya. Nasema kama ni mtu wa kusema ya kwamba mimi na familia yangu nitakuwa kama mzee Gayo, nitakwambia uinue mkono muda ukifika. Bwana asifiwe. Soma mchungaji.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza Hadi 8. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru.
Sorry. Tatu, tatu, tatu. Gayo.
3.
Pole kidogo ni
Okay.
pale sema habari ya Gayo ni hapo Gayo. 1
Waraka wa kwanza bado mlango wa 3.
5 5 1 5 5.
Kuanzia mstari wa 5.
Au nimekosea? Maana nimesema inasema ndugu Gayo, kazi wafanyiayo ni kazi njema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni 1:5. Unaweza kuwa ni second, si dad. Ni dad. Asante, asante. Si kwamba mhubiri anajua kila kitu, anaweza hata kosea. Bwana Yesu asifiwe. Tuna majukumu by the way. Hallelujah. Saa nyingine mama ananipigia simu ananiambia wapi pesa ya chumvi. Kwa hivyo tuna majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Msishtukwage ya kwamba si ni malaika, tunajua kila kitu. Unaweza kuona kama umeona nifasi kumbe ni dhari, na uandike na uchanganye watu, lakini saa nyingine nawe elewa. Haleluya. Soma mchungaji.
Ndio hii basi, waraka wa 3 wa Yohana. Waraka wa 3 wa Yohana, Biblia inasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao.
Kwanza amesifiwa, watoto wake wanatembea katika kweli, na alisifiwa na kanisa na wale ndugu mbele ya kanisa ya kwamba watoto wake wanatembea katika kweli, na ile kazi ayawatendeao hao wateule wa Mungu, wahubiri wa habari njema, ni kazi njema. Malizia pale mbele mchungaji. Haleluya.
Aha, acha nimalizie hapo
Hawatendeao hao wahubiri wa habari njema. Sawa.
mstari wa 6.
Na wa 7.
Aha. Walioshuhudia upendo wako mbele ya kanisa, utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu, kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka, wasipokee kitu kwa mataifa.
8, umefika 8.
8. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli.
Asante, imenilenga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu ndugu baba Gayo, yeye na familia yake, mama alikuwa akiona wageni, uso unakaa wageni. By the way, kuna mgeni anaweza kuja kwa familia, alikuwa kai wiki moja, anakaa siku mbili. Maana kwa geti imeandikwa chunga umbwa kali. Na kumbe umbwa kali zipo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tengeneza uso ukiona wageni. Haleluya. Bwana asifiwe. Usije wasema pastor aliniita umbwa kali. Hapana, nimetoa tu mfano. Kwa hivyo wageni wanaweza kuja wanahubiri habari njema, lakini ule uso uwe sio kukaribisha wageni. Lakini baba na mama wakiwa na nyuso nzuri, wakihubiri habari njema, injili ya Kristo inaenda mbele. Wanakula humo, wanalala humo, wanahudumiwa na hata wanapata nauli ya kupeleka habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Gayo mwenyewe na familia yake walikubaliana, walifanya huduma na wapendwa wakashuhudia. Tunaomba tukikaribisha wageni wa habari njema tutafanya vyema, maana ndani ya hilo kanisa kulikuwa na Dioterefe ambaye alikuwa anatoa watu kanisani wakikaribisha wageni. Hiyo hatutaongea mambo ya Dioterefe. Lakini nataka kama Joshua aliposema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu nitafanya kazi ya Bwana, nitapanda makanisa, nitapeleka habari njema, mimi na nyumba yangu na gari yangu na watoto wangu na mali yangu tutapeleka habari njema za Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wakati wa corona wachungaji walikuwa wanachukua sadaka tukiombea waumini. Anatoa fungu lake la 10, mchungaji anamwombea, anatoa sadaka yake, mchungaji anamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti ambayo niliyopewa na machama na ma DCC waliniambia sadaka ilipanda maradufu, maana mchungaji anapokuja kwako anafanya maombi, ukitoa sadaka anaiona na anakuombea. Ikapanda sana, tukawa sisi ni wahubiri wa habari njema na nyumba zetu. Maana mchungaji alikuwa ni nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Toka nyumba hii 2000, nyumba hii 3000, nyumba hii, nyumba hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukawa ni wahubiri wa habari njema, wewe na nyumba yako. Hapa tuna nyumba ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, ningeuliza ungeniambia wakati huo ilikuwa juu, lakini saa hii imeshuka kidogo. Sijui mimi. Ni ripoti nilipewa na hawa wachungaji. Maana mimi nilikuwa niko porini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ina maana ya kwamba nimesema injili na chakula inapeleka habari njema za Yesu Kristo. Nataka niachie mchungaji nafasi nirudi back. Mnapoandaa watoto wetu, maana mikate hii mitano ilitoka kwa baba na mama. Samaki hizi bila shaka mzee alijulishwa habari zake. Na najua watoto wengi, watoto wanaamini chake ni chake, yeye ashiriki na mtu mwingine. Ndio maana ambaye kwamba lea mtoto kwa njia inayostahili, lea mtoto kiinjili, kikupeana, kiukarimu, siku itafika akiwa na vitu vyake hatamtolea Mungu. Biblia inaniambia kwamba si baba aliyelisha wale makutano, si mama aliyotoa ile mikate, inasemekana ni mtoto. Kwa hivyo mtoto akiwezeshwa, maana ndani yake ana ukarimu. Mtoto anashare vitu vyake na marafiki zake. Watoto wenu wa Sunday school, mkiwapa vyakula, mikate, mchele, waje Mlingo, watashare na watoto wale wengine wa Mlingo, na wote watakuja, watafanya urafiki. Nitakuwa na kanisa kubwa la kufunza. Wapi makofi kwa Yesu? Maana mtoto haogopi mtoto mwenzake. Watoto wana marafiki, ukiwaacha wameanza kucheza. Naomba tutumie mbinu hii, kanisa la AIC Mbaraki, tutoe mali zetu, tuwezeshe wana wetu, tuwapeleke picnic, tuwapeleke outreach, waje na vitu vyao, wakule na watoto wale wengine wakipokomo, waduruma, wafanye urafiki na kanisa la Kristo litakuwa. Wapi makofi kwa Yesu? Anayesema na mtoto wa Sunday school asimame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hana mtoto wa Sunday school mdogo asimame, ampe mkate twende Duruma, simama. Haleluya. Bwana asifiwe. Ai, nimewachanganya. Unajua kule Mlingo kuna watoto wanalipiwa karo. Tulienda kuwaona shule na mama mchungaji na mchungaji na baadhi ya wazee wa kanisa. Yule msichana alisikia ya kwamba ametembelewa na upendo, maana babake anakaa Mombasa na akija nyumbani nilienda nikamuona, nikamkuta ni msiru, yani anakikaa pale anavaa sura ya kazi, maana hana pesa na hataki kusumbuliwa. Lakini akaona upendo wa watu wa Mungu, wamekuja kumvisit shule, wamekuja na gari, wanauliza chizi yuko wapi? Unajua chizi ni mtu mjinga, lakini hakuwa mjinga. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio nasema ya kwamba aliye na mtoto mdogo age ya Sunday school asimame nimwambie ujumbe wake. Maana ujumbe ni kwamba mpe mkate akakule na watoto wenzake. Haleluya. Wapi makofi kwa Yesu? Basi ujumbe ni huu, peana mkate na samaki, mtoto aende akakule na wenzake. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wazazi waliosimama wenye watoto, watoto wao ni jeshi, wakiandaliwa na vyakula na kupeleka habari njema na kushia na watoto wenzao, basi injili ya Kristo na ufalme wa Kristo utapanuka. Wana uwezo na mamlaka ya kufanya hivyo. Ee Mwenyezi Mungu, wawezeshe. Bariki kanisa na wachungaji na uongozi wote na waimbaji. Neema yako iwe juu yao.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mchungaji, karibu.
Piga makofi kwa Yesu vizuri. Asante. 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 Thank you. Thank you, man of God.